Eh. Baba Angel, kwani shida ni nini?
Hii kifua inani nasikia topi inawasha.
Eh. Kasiko mundu sasa inawasha nini? Eh. Nini gavana, kitu tu kidogo kaoma tu kidogo umeanza kupumua kama mtu mwenye uko leba.
Hebu sasa maji ya kunywa kwanza.
Hakuna maji nakupatia kasi kama mhudumu sasa. Mimi nagonjekanga kwa hii nyumba, nafua manguo, naosha vyombo, napeleka mtoto shule, napanguza nyumba, naambianga nani? Eh.
Ai, Mama Angel. Sasa hata mtu kama ni mgonjwa bado nampigia kelele kusema kweli.
Nini mgonjwa gani gavana kura na huko ya anisa ino tawe? Msasa shina una kitu tu kidogo tu kahoma kidogo kamekufunga mapua ati wenye kuibola.
Unajua ungejua venye nilikuwa nimefungana jana nikitoka hapo. Ulikuwa na venye nilikuwa hapa nyumbani.
Waacha kuniambia maneno ya kufungana. Ndio biyingwa sana na nini? Kata uendi kazi leo kwani shida ni nini?
Mama Angel.
Shida ni nini?
Kuna
Ujikaze kama mwanaume gavana, ujikaze kama mwanaume uende ufanye kazi, tutaishaje kwa hii nyumba, tutakula aje, tutalipaje rent?
wewe umekosa pesa kule kwa nyumba. Si nimefanya shopping ya mwezi mzima.
Hakuna mambo na sasa ukikaa hapo venye umeanza kupumua unapumua kidogo ukikufa. Amuka uende kazini bwana, wacha mchezo hiyo unafanya hiyo, jikaze.
Kuna mtu anakuja kutoka kazini, akuja achukue ile hard disk nilikuwa nakwambia jana.
Mtu mgani huyo mwenye anakuja kuchukua?
Sijui watatuma nani, but nimeongea na director asubuhi.
Gavana wikase, ugonjwa gani uko nayo? Eh. Watu wamelazwa huko ICU, watu wamewekwa kwa oxygen huko. Wewe uko hapa mpaka uko na nguvu ya kuinua mguu juu.
Mama Angel, tafadhali sitaki makelele, sitaki makelele aki.
Ati ye utaki makelele gani?
Hebu enda kuja tu.
Eh. Mtu ukiwa mgonjwa una behave kama mtu mwenye uko mgonjwa, si unakaa hapo unapumulia na mdomo. Watu huko nje wamegonjeka, wewe homa tu ikushike kufunge mapua kidogo ati oera bwene ngakhani yafu.
Ena tuweze ndio Mama Angel niko mgonjwa.
Ah! Wacha kunisumbua tu, uko mgonjwa, uko mgonjwa nini? Eh. Ni nani huyo? Eh, karibu.
I think hata huyo ametuma kutoka kama.
Oh, Masai.
Oh.
Karibu sana.
Maje.
Poa.
Salama barida.
Eh, niko salama, karibu. Karibu nyumbani Masai.
Ah, na kona gavana la me. Mabasi.
Ni homa tu imemshika kidogo.
Masai.
Eh.
Namna gani bwana?
Kwaje?
Ah, niko poa.
Unajua nimekaa kuanzia juzi. Sijakuona ukikuja kwa gari, sijakuona ukipita pita pale, nikashangaa kwani mdosi alienda aje? Ndio nikasema acha nikuje kwa nyumba.
Sasa
Wacha nikuje kwa nyumba, nafanya nini? Ah, at least nikusalamia kidogo.
umefanya mzuri, umefanya mzuri.
Yeah, kwaje?
Unajua juzi venye tulikuwa hapo jioni, nikakuja nikakuwa na sharp pain.
Eh. Eh.
Hapo kifua, nikaenda hospitali wakanipea madawa, lakini sasa niko sawa kidogo. Asante sana kuja kuniona.
Ah, unajua mimi najiuliza ama Mama Angel labda amefanya kitendo.
Ah, hapana, hapana.
Nikasema ai, hapana, jueni mdosi yangu na mshahara wangu na kutegemea kutoka kwako.
Eh,
Nikasema hapana, lazima nikuje na si. Naona mdosi. Na najua hata wewe na Mama Melon jamani, hata Mama Melon. Sasa najua nasa mwanzo mchanganyiko.
Hata wewe umefika hapa ukachanganyikiwa.
Hata wezi ambia Masai kwamba mdosi na mgonjwa.
Ah, hii ni homa tu itaisha. Kwani ni mgonjwa amelemewa sana, atapona tu, ni kitu kidogo.
Eh. Si unasema Masai namna gani kuja ona Masai kwamba hayuko mzuri sana.
Eh, atapona, atakuwa tu sawa. Huyu kesho anakuja kazini huyu, ako sawa.
Ero, niko sawa, niko sawa.
Mdosi mbona nakutakia kila la heri bana. Unajua sasa ukikuwa ni healthy, sasa unajua hata mimi kazi yake nakuwa na wasiwasi mwingi.
Najua.
Eh.
Lakini niko sawa sasa, nasikia vizuri.
Eh.
Gari iko sawa?
Gari iko sambamba, gari iko sambamba.
Eh, hizo side mirror ulizikunja, si ndio?
Na hizo mira side,
Unajua nilis
Nani yeye anabisha mlango?
nilizitengeneza.
eh, nilisahau nikaacha kama ziko ni.
Kuna jamaa anagusagusaga hapo. Yeah.
Eh.
Mambo yanakuwa sambamba.
Ni wewe Cocomelon, unataka nini?
Hiyo ni mambo ya kawaida.
Habari yako, Mama Angel?
Mzuri, obvious ni mzuri. Mimi nakuanga tu sawa. Unataka?
Oh, nimetuma kutoka kwa kampuni, kuna hard disk nimeambiwa nikujie iko na information fulani.
Hata kama umetumwa vitabu ama kama umetumwa laptop, huwezi tuma mtu mwingine Cocomelon.
Mimi ndio secretary wa pale kwa kampuni.
Una mess na mimi kwa ofisi, unakuja kumess na mimi kwa nyumba yangu. Hakuna mtu mwingine mwenye angeza tumwa.
Mimi ndio secretary.
Wacha kuniambia wewe ndo secretary. Mimi ndo bibi ya governor pia mimi. Unasikia?
Ai, Mama Angel, ni nani? Siwache.
Wewe tulia hapo hapo nimalize kuongea na huko Cocomelon.
Na siwache mgeni Cocomelon.
Umekuja kuchukua nini nikupee utoke?
Ni hard disk.
Cocomelon, ingia. Acha wageni waingie, Mama Angel.
Karibu, karibu ndani, karibu, karibu ndani.
Karibu sana.
Karibu, karibu nyumbani, karibu nyumbani.
Aki pole sana, boss.
Asante.
Ati pole sana boss. Usijaribu kuja kalia huku. Kaa hapo.
Kaya.
Ai, Mama Angel.
Eh.
Sasa asira ni nini?
Mama Angel shwari.
Wacha kuniambia maneno ya hasira na kunja unakunjaje mguu anakalia hapo na viti ziko nyingi.
Sasa kukaa hapa tena kuna shida gani, shida gani akaa hapa kusema
Hapana, sana kaa karibu na mdosi.
Mdosi
kweli?
Kaa karibu na mdosi.
gani sasa hata kwa meza. Na wewe usijaribu kuniongelesha. Sasa hivi Cocomelon amekuja ndio umepona.
Oh, kaa hapa, usijali, kaa hapa. Eh.
Sasa mpaka wageni mgeni akikuja kwa nyumba tena bado na kukaa hapa kuna shida.
Umepata sauti venye Cocomelon amekuja. Ulikuwa unapumua. Eh.
Sasa hii Cocomelon amekuja umepata sauti.
Cocomelon. Just understand.
Kaa karibu na mdosi.
Sawa.
Okay.
Na hata hii jina yake Cocomelon kuitangu mtoto Cocomelon mpaka umefanya pia mimi namuita Cocomelon. Aisha, how are you?
I'm good.
Uko sawa? Kazi iko aje?
Kazi inaendelea poa.
Ati uko sawa.
Mimi niko hapa. At least na nini? Nakuwa sawa kidogo.
At least nini? Hadi gavana ulange ndio muhingwa.
Pole sana boss.
Ni sawa.
We, naongea na bwana wangu, tuongea naye baadaye. Umepona kwenye mwana Cocomelon mpaka umeamuka.
Mama Angel, Mama Angel, surely Mama Angel.
Mbona venye Masai alikuja ulikuwa umelala hapo unainua mguu, nakufa sijui nini.
Unajua lazima achangamke sababu unajua huyu ndiye ameshikilia ofisi. Ni indicator of anything, huyu ndiye anajua ofisi anaenda namna gani.
Hata
Wakati mkubwa yuko kwa ofisi pale, huyu ndiye anaangalia ofisi. Kwa hivyo akimwona lazima ajue kwamba kazi yake iko sambamba.
Na mbona sichangamke kwa nyumba mimi ni bibi yake?
Unajua hata yeye anajua kukushinda. Hebu nisaidie na hard disk hapo chini. Nipatie. Umekuja kuchukua hard disk ndio?
Ya, nimetuma hard disk.
Ni sawa sana. Na director amekuja leo kweli?
Leo ndo hata ni amekuja akanituma juu alikuwa anahitaji. Nimeita.
Huwa ameingia kwa ofisi leo. Juu jana akaniambia hataweza.
Shika.
Mama Angel surely.
Hapana jamani, sasa
Unajua kitu inaweza crash.
hii sio kitu ya kutupa tupa ovyo ovyo. Hii ni kitu ya dhamana sana.
Sasa mpelekee hiyo hard disk. Hiyo kila kitu nilikuwa nimesha compile file zote, kila kitu iko hapo ndani. Sawa? Otherwise, hebu nisaidie na kikombe ya maji pale please Aisha.
Nani? Unatuma nani kikombe ya maji?
Just ignore. Nisaidie na maji.
Cocomelon unapenda maisha yako? Umekujia nini?
Aisha.
Mdosi amekutuma maji, enda leta maji.
Aisha. Please.
Masai hii usiingilie.
Aisha.
Unapenda maisha yako? Si umekujia hard disk.
Hebu nichukulie maji pale kwa glass at least.
Amuka utoke kwa hii nyumba.
Hebu nisaidie na maji ukiendanga, sawa?
Hapa itabidi sasa nikae kando sababu unaona hapa naweza twangu.
Hebu nisaidie na maji ukiendanga mama. Nisaidie na maji.
Naweza twangu.
Hapo tuko tap please.
Ni kama Cocomelon uno ya ngorwe. Kuja hapa na hiyo maji sasa. Unakosa baba leta mama Angel.
Sasa Mama Angel.
Ah, wala kalera patikana nalo. Kuja na hiyo maji.
Na ngoja nikuulize Mama Angel.
Unakuja kwangu mnanicheat kwa nyumba yangu tena nikiona. Masai, mnanicheat.
Anakucheat kwa nyumba.
Cocomelon, unakuja kwangu na unatumwa na gavana unatembea na hizo miguu zako.
Hapana, mimi sione kama amecheat kweli. Unajua amekuja kuona mdosi yake.
Hey.
Na hapa sione. Sasa mtu anaweza kitu ukiwa hapa kweli.
Aisha.
Ndio naona. Kwa nini anamtuma Cocomelon maji? Alafu Cocomelon anapita, anatingisha kiuno yake, anaenda kuleta maji.
Aisha, fanya hivi.
Cocomelon, unapenda maisha yako mama?
Sitaki maneno mengi. Sawa, sawa Mama Angel, Mama Angel, nisikie, hebu nisikie. Sitaki stress. Hebu ukifika kwa ofisi, enda tu kwa ofisi nitachota maji baadaye, sawa?
Okay.
Ukifika kwa ofisi, unaona hapo kwa drawer yangu hapo chini. Hebu vuta hiyo drawer ya chini hapo on the left side. Kuna file iko hapo, hiyo ya procurement. Hizo documents ziko hapo, nipigie picha nitumie WhatsApp sasa, sawa? Kama PDF, eh?
Sasa boss.
Nitumie kama PDF.
Amesikia atatuma. Cocomelon rule.
Sawa. Ufike salama.
Haya. Haya, upone.
Sawa.
Sasa mdosi siwacha fanya, si tuendange basi tuendanishange na Melon.
Sawa.
Alafu najua utapona. Bibi ya mdosi. Mubaki salama.
Haya.
Yeah.
Ero, uangalie gari vizuri, nitakuja hapo kesho.
Yeah. Hapana, haina matatizo ya mdosi.
Sasa peleka Cocomelon, peleka Aisha muonyeshe nini? Muonyeshe stage. Sasa tunafanya mpaka naita huyu mtoto Cocomelon kusema kweli.
Wewe usijaribu kuniongelesha hapa wewe.
Mama Angel. Mpaka hata wageni wakija kwa nyumba mbele ya wafanyikazi wangu na niaibisha hivi kusema kweli.
Wewe ndo unaniaibisha. Gavana wakaenda zo moyo shiro yosi no ukitetemeka. Nyelo kufua, fana shina, sijui nitawachia nini watoto wangu. Alafu saa hizi Cocomelon anakuja unapona.
Nimepona ama nimekaa niongee na yeye?
Gavana, unapona mpaka unakaa juu muona Cocomelon gavana. Gavana unanipima wewe.
Kwani wewe ndio umenitoa huku, si nimetembea mwenyewe mpaka hapa. Kwani nikikaa ni shida?
Unanipima wewe Cocomelon ni mtoto mdogo sana lakini unanitafutia maneno wewe na huyo Cocomelon wako.
Hutaki hata nipone?
Unasikia? Unanitafutia maneno. Sijui ningekufinya usiku penye mapua yako ilikuwa imefungana nikufinya ukufe. Tuko mgonjwa.
Yaani nikiwa hata afadhali Mungu niombe Mungu wewe ukuwe mgonjwa. At least ndio nitakuwa na amani kwa hii nyumba.
Nini? Unikuwa mgonjwa nini?
Ile siku utakuwa mgonjwa.
Eish.
Basi hebu nisaidie na maji tafadhali nikunywe.
Sikupei maji na for that note ujue usapa hakuna hapa ndani. Kwa kuniletea madharau, kwa kunicheat na Cocomelon. Mnanicheat nikiona na kwa ofisi